Nimekuja kwa heshima na taazima kuwashukuru wote mliokuwepo uwanjani kuwasapoti wachezaji wetu. Mmejitoa kwa hali na mali. Jamani, sisi tunawashukuru, hatuna cha kuwapa bali tunawapa ongera, maana mechi yetu imeisha salama. Yaliyojitokeza yanayofanya nini, sisi tusonge, tuendelee kusonga mbele. Kumbuka tuna mechi yetu tena nyingine, tunaendelea kusonga mbele. Tunaomba tena wote, tunapotoka kwenye mechi hii tunaenda Mwanza kupambana tena na Pamba Jiji. Sasa kama mtindo mmoja huo huo, msirudi nyuma, pambana hivyo hivyo na kule hivyo hivyo tunapoenda huko Shinyanga, wa Mwanza, wa Bukoba, wa wapi wa wapi hapo mikoa jirani hapo nani, nadhani ni Musoma. Tunaomba msiache kuja kusapoti timu yenu. Viongozi wote wa matawi wa mikoa yote majirani ya jirani, wilaya zote za pale za hapo Mwanza, tunaomba mje kusapoti timu yenu, mje kusapoti wachezaji wenu, msiache. Njoo muwashike mkono, njoo muwashike mkono. Na kila mmoja anayekuja, kama slogani yetu, kila anayekuja asije mikono mitupu, aje ameshikilia kitu chochote mkononi. Unanyosha tu, unaongea, ongea chochote kile uongee, ili tuweze kupata ushindi. Sisi ni washindi, sisi ni Simba. Na muelewe kwamba sisi tumeisha tengwa. Yaani naenda na slogani yenu moja, mwende na neno lenu moja kwamba sisi tumeisha tengwa. Wanaojulikana wapo ambao ndio wamiliki wa timu zote, maana wameshajimilikisha kwamba wao ndio wasemaji wakuu wa timu zote, ndio wasemaji wakuu wa dunia na Tanzania nzima, wamejimilikisha. Sasa waendelee kujimilikisha, wajipake uji mdomoni, wajue kwamba labda wao ndio viongozi, wao ndio wakubwa, lakini sisi tuende na kazi moja kwa ajili ya kwenda kufunga magoli tu, kwa ajili ya kwenda kutafuta pointi tatu tu. Kila sehemu tunapokanyaga ni pointi tatu, yaani tuende na pointi tatu na tusizungumze maneno, sisi tufanye kunyamaza. Jamani, hivi kwa nini tusinyamaze? Tusiongee? Yaani sisi kazi yetu ni moja tu, ni kwenda kwa ajili ya kutafuta pointi hizi tatu, ni kwa ajili ya kwenda kufunga magoli, liwe goli moja, iwe hayo magoli mawili. Sisi hatutafuti sifa. Sifa ya nini? Sifa inakupeleka wapi? Unaweza ukafunga magoli 7, ukafunga magoli 10 na wala usifike popote pale. Tuliwaona wenzetu hapo hata kule kimataifa, kuna sehemu walifunga magoli sijui matatu, wakafunga magoli 5, wakafunga mpaka 7. Hayo walienda wapi? Swaishia njiani. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Kwa nini tujivunje miguu wakati mtu umeshafunga goli zako 2 na unatafuta pointi 3? Ni kazi ya kwenda kulinda. Unapiga mpira ya counter attack mbele na kulinda goli lako. Basi kisha funga goli lako moja, umefunga goli lako la pili, fanya counter attack. Hata lile moja tu, anza kupiga counter attack, tufunge magoli ya counter attack. Achana masuala ya kwenda sijui tunashangaa tunafanya nini. Hapana. Sisi hatutaki mambo mengi. Hiyo hiyo tu, liwe goli moja, pointi tatu sisi zinatutosha. Nadhani muelewe hapo, mmeshanielewa. Wanachama, viongozi wote, wachezaji wote, mnisikilize. Naomba msikie, yaani msihangaike na msiwe na hofu na msitetemeke na msitereke. Mnapoingia pale muwe jasiri, mjue mmeenda kufunga magoli, mmeenda kwa ajili ya kwenda kucheza. Ndio hiyo ajira yenu, ndio hicho kipaji Mungu alichokiweka ndani yenu. Nenda mkakitumie na mkifanyie kazi. Sisi mama zenu tupo nyuma yenu, tunashika maziwa, tunawaangalia sisi, msiache. Nimemaliza mama wa Simba.